Ninaomba tupelekee salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa janga hili ambalo limempata yeye kama kiongozi wa nchi. Lakini pia tumesikia kauli yake na maelezo yake kwamba katika kipindi chote janga hili lilipotokea, sisi wenyewe wa Tanzania tumeweza kujimudu na kuona namna gani ya kusaidia. Tunamshukuru kwa jitihada zake. Tumemuona kupitia vyombo mbalimbali vya habari akihangaika, lakini pia akishiriki kuwapa pole. Hivyo tupelekee shukrani kwa niaba ya wafanyabiashara hawa, lakini na wananchi na wakazi wa wilaya hii ya Ilala. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukushukuru na kukupongeza wewe waziri mwenye dhamana ya masuala ya biashara kwa kuona umuhimu wa kuwashirikisha Watanzania wengine na hususan wafanyabiashara wa Kariakoo. Naombeni tumpigie makofi sana Mheshimiwa Waziri. Maana ulitenga siku moja ya kuja kukaa na kujadiliana na sisi namna gani tunaweza tukafanikisha zoezi hili. Tunakushukuru na tunakuombea baraka. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukuteua wewe na kukupa dhamana hii ya masuala ya viwanda na biashara. Sisi kama wafanyabiashara tunakushukuru na tunakuomba uendelee pamoja na sisi. Umemsikia mwenyekiti wa kamati maalum ya maafa alivyopongeza na kusifu namna ulivyoweza kujishusha miongoni mwa wafanyabiashara bila kuangalia uwezo, cheo wala mali ambazo alizokuwa nazo. Na hapa ulikuwa umeonana na mwenyekiti wa mtaa huu ambaye hapa ndo ameitwa kama mshauri maalum. Hujauliza elimu yake, hujauliza biashara yake, lakini umempa thamani ya kila mmoja. Tunakushukuru na kukupongeza sana. Mheshimiwa Waziri, nikiwa kama mlezi wa wafanyabiashara wa Kariakoo lakini na wa Ilala kwa ujumla, naomba nitumie hadhira hii na wewe mwenyewe ukiwepo, nimshukuru sana mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo na nishukuru kamati na wafanyabiashara wote wa Kariakoo. Mheshimiwa mgeni rasmi na waziri, familia hii ya wafanyabiashara wa Kariakoo wamekuwa bega kwa bega na serikali katika kipindi chote, na hata wakipata changamoto wamekuwa wakituita. Meza hii tumeshatumia kwa kahawa mara nyingi, hapa ni kijiwe chetu cha kahawa, na wakati mwingine ukifika hapa ukiwa mkuu wa wilaya unaogopa, kwa sababu unakuta umenunuliwa birika mbili za kahawa. Sasa nikija na mstahiki meya kila siku ananiomba nimwalike kuja hapa. Ndio maana leo hii nikampigia simu alfajiri kwamba piga suti njoo hapa. Leo hatunywi kahawa, leo tuko na waziri. Familia hii imekuwa na upendo mkubwa sana kwa serikali. Moja ya mambo ambayo wamefanya, tulikuwa tuna wiki ya EFD machine na ndugu zetu wa TRA wamezunguka mtaa mzima, wamebandika matangazo yao hawa wafanyabiashara wenyewe.
Frenki Nduta ni katibu wa kijiwe pendwa kabisa cha wafanyabiashara Raha Square, lakini pia ni katibu ama mtendaji wa kamati ya maafa ambayo inaratibu michango kwa ajili ya kwenda kuwafariji ndugu zetu wa Hanang. Na binafsi kwanza ni washukuru wafanyabiashara. Wakati tunaanza kuambia hii ilikuwa ni kama utani, lakini mwitikio umekuwa mkubwa na tunashukuru sana kwa moyo wao wa kujitoa. Sisi tumeamua kuwasaidia ndugu zetu kwa sababu hii shida walioipata walikuwa hawaitarajii, imetokea ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, sisi kama watu wenye matendo ambao tuna huruma kwa ndugu zetu, tumeamua kuonyesha huruma zetu za dhati kabisa kwa ndugu zetu wa Tanzania. Wafanyabiashara wa Kariakoo wamejitoa sana mpaka tunakamilisha hapa, tunaendelea kukusanya live na hisi inasogea kwenye milioni 80 sasa, na bado tunaendelea kukusanya. Lakini panapo majaliwa, Ijumaa ya wiki hii, kwa maana tarehe 15 saa 6 za mchana tutakuwa live TBC tukikabidhi sehemu ya misaada ambayo Watanzania wameamua kuwasaidia ndugu zetu wa Hanang, tukikabidhi live kabisa moja kwa moja kwa wahanga. Tunashukuru sana Watanzania waliojitolea, lakini pongezi kubwa ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu amezifanya biashara zetu kuwa nyepesi, kuwa nzuri, kuwa kama ajira rasmi, kwa maana ya kuondoa usumbufu wote. Amefanya pia Watanzania badala ya kufikiria vita na serikali wanafikiria kufanya zaidi biashara. Ndio maana inapotokea shida wanaona waunge mkono serikali kwa sababu inawasikiliza vizuri.
Naitwa Rwemamu Erasto, mwenyekiti wa Raha Square na mhamasishaji mkuu. Kwanza nipende kutoa shukrani kwangu kwa wafanyabiashara wote ambao tulikuwa tunahamasisha mpaka sasa hivi zoezi letu tunafunga kesho.
Tunawashukuru sana walipotoa kwenda kwenye msaada kule Hanang. Tunategemea siku ya kesho ndio tutaanza safari. Mimi tuendelee kwa watu ambao watakuwa na vifaa madukani, niendelee kuwashauri wavilete dukani. Mwisho nimpongeze Rais Samia Suluhu Hassan ambayo biashara Kariakoo sasa hivi imeendelea kuwa vizuri sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Pengine kama mwenyekiti wa uhamasishaji, tuambie mwamko wakati unahamasisha, hususan kwenye swala zima la uchangiaji.
Mwamko ulikuwa mwanzo watu waliona kama tunaigiza, lakini mwamko ni mkubwa mpaka sasa hivi watu wanaendelea kutoa vitu ambao walikuwa hawaamini, ndio sasa hivi wanazidi kuleta vitu. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa sana na tutaendelea kuvipokea mpaka kesho asubuhi.
Kwa majina naitwa Masti Mgeni. Kwenye hii kamati mimi ni mhamasishaji pia, lakini pia ni msemaji wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru wafanyabiashara wote wa Kariakoo. Tangu tulivyoanza hii kazi tumeshirikiana nao vizuri sana. Mwanzo kuna watu ambao walituvunja moyo, lakini kwa sababu dhamira ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni dhamira ya kiimani, tunamshukuru Mungu tumefikia mahala pazuri mpaka sasa tunavyoendelea kuongea. Mkutano na waziri wetu wa viwanda na biashara umeisha, lakini wafanyabiashara wengi wanaendelea kutupigia simu na wengine wanaleta vitu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba wafanyabiashara tuendelee. Mungu akipenda, kesho saa 5 tunaanza safari kuelekea kule kwa wenzetu ambao wamepata maafa kule Hanang.